Ndilo ombi letu Bwana, uwe nasi, uwe nasi wakati huu tunapoanza mwaka huu wa 2023, siku baada ya nyingine tutembee pamoja. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu anayetusikiza, anayetujali, anayetufadhili na anatupatia mambo yote mema kulingana na mipango yake. Tunasema jina lako liinuliwe, hasa wakati huu tunapokumbuka kuna wengi ungalipenda kuwa wakiona mwaka huu Baba, lakini ukaona sisi vyema zaidi tuwepo, ndiposa tuendelee kutoa ushuhuda na kukiri kwa vinywa vyetu ya kuwa wewe ni Mungu, Mungu mfadhili, Mungu mpenda, mwenye huruma na neema zake ambazo ni mpya kila siku. Tunasema asante kwa sababu ya mema ambayo umetufanyia. Hatujui jinsi ya kukushukuru ila kukuimbia na kusema wewe Mungu unastahili kuabudiwa, kupewa sifa na utukufu kwa sababu ya mambo mema mengi ambayo umetutajia. Ukarimu wako, upendo wako, mambo mengi ambayo Mungu unatufanyia, unatuondolea mikasa ambayo wakati mwingine hatujui, unatusamehea. Mungu Baba, tunasema uendelee kupewa sifa na utukufu. Hamna yeyote mwingine ila wewe wa kuabudiwa. Hata wakati huu tunapoanza ibada hii, Mungu Baba, tunasema uendelee kuwa nasi, uwepo wako uwe pamoja nasi, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Utakatifu wako sisi kama wanadamu hatuwezi kuukaribia. Matendo yetu mema ni kama vitambara vilivyochakaa. Tunasema uinuliwe kwa sababu hakuna chochote chema ambacho tunaweza kufanya kwa uwezo wetu. Tunakuhitaji wakati wote, wakati wote uwe unaandamana nasi, utujaze hata wakati tunapojisikia tukiwa wadhaifu, wakati tunapotenda dhambi. Kila mmoja wetu hapa tunajikumbuka mbele yako, kwa sababu sisi tu wadhaifu na wanyonge, bila nguvu, watenda dhambi, tusiostahili kuwa hapa mbele yako Mwenyezi Mungu. Tunaomba kwa dhambi zetu ambazo zile tumefanya kwa kujua na kutojua, zingine kwa kufikiria, kwa kutazama na kusikiza na kuona vitu ambavyo havingefaa Baba, ambavyo hakuletei sifa. Tunaomba uturahimu, utusamehe. Tunasema asante kwa sababu unatusamehea kila siku na kila siku unatuonesha njia njema. Tunasema shukrani kwa sababu ya mambo mengi ambayo umetufanyia, umeendelea kutufanyia. Wakati huu, juma hili, siku hii ya 8 ya mwezi huu, mwaka huu, umetufunza mambo mengi kuhusu agano, ukatuletea walimu wengi ambao wametufunza mambo mema ya kujua kwa nini tunafaa kuwa na agano nawe. Tunaomba hayo ambayo umetufunza Mungu Baba, tuwe ya kuyafanya, tuwe ya kutembea nayo hadi mwisho wa mwaka. Na katika haya yote sifa na utukufu zitakurejelea. Tunasema asante Mungu kwa sababu ya kutuonesha pia familia zetu, na wakati huu watoto wetu bado wako likizoni. Mungu Baba, umeendelea kuwalinda na kuwaonesha upendo wako. Familia zetu umeendelea Baba kutuonesha njia ambazo ni tofauti na za dunia hii. Mungu, tunaomba uendelee kuwa nasi, kutembea nasi dakika na nyingine. Tunasema asante kwa sababu pia tuko na mahitaji ambayo tutaendelea kukumbusha kama tuko hapa. Mwenyezi Mungu, tunaomba afya, tunaomba biashara zetu ziendelee kupanuka, tunaendelea utuondolee mambo ambayo ni majanga ambayo yanaweza kutufanya tutoke katika upendo wako. Tunaomba tutayarishe mioyo yetu tupate kukukubali. Kila mmoja wetu aliyeko hapa katika kanisa hili, ambao pengine kwenye mtandaoni ambao wataiona sasa na pengine hapo baadaye, unapotubariki Mwenyezi Mungu, utukumbushe kuwa sisi ni wana wako, sisi ni watoto wako, tunakuhitaji kila wakati. Tuwe na njaa, tuwe na kiu ya neno lako tunapoanza mwezi huu wa Januari hadi Disemba. Mwenyezi Mungu, tunapofanya kulingana na mapenzi yako, kulingana na mwito ambao tumeuanzisha siku ya leo, endelea kutukumbusha tukae katika wema wako. Sio kukuamuru, lakini kukuomba kwa upole katika jina safi la mwanao Yesu Kristo, kuomba na kuamini na kusema amen. Tuendelee katika sala la Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
Ufalme wako na uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama unavyosamehea waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali tuondolee na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.